Tunawasha. Tunawasha Baraza Media TV.
Karibuni katika kipindi Hapa na Pale. Wapenzi, kama mmevyosikiliza kitangulizi katika kipindi hiki, basi sina budi kuweza kujitambulisha. Naitwa Omari Niyonzima, wapenzi wanipa jina la mchezaji maarufu wa Yanga Niyonzima, na vile vile pia katika jina lingine nafahamika katika jina la Papa Fololo, baba wa upendo. Leo katika kipindi hiki Hapa na Pale nimewaandalieni mada moja tu, si nyingine, ni mada ya kujiendekeza, kujilea, kujilea. Kwa hiyo ningependa nielekee kwanza upande wa maisha haya ya kujiendekeza. Tunafahamu kuwa maisha ni kusaidiana, tunafahamu kuwa maisha ni kujituma, tunafahamu pia maisha ni kufanya kazi, na tunafahamu pia maisha ni kuhurumiana, na pia tunafahamu maisha ni kutoa sadaka. Tunafahamu maisha kutoa misaada ambayo ndio sadaka. Lakini unajua sikukuu zinavyokuja kama hizi za Krismasi, sikukuu zinavyokuja kama za mwaka mpya, huwa hazijalishi Waislamu, hazijalishi Wakristo, ingawa dini ya Kiislamu haizitambui. Lakini kuna baadhi ya Waislamu ambao huwa na majirani zao, watu wanaishi pamoja kifamilia, ambao waishangi imani, huwa wanapenda kuwasindikiza katika shughuli hizi za sikukuu hizi. Pia na sikukuu zingine kama mnavyojua zaidi, kadhalika hata Wakristo pia sio sikukuu zao, lakini waga wanapenda kuweza kuwashindikiza wenzao ndugu Waislamu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nimechukua na nafasi hii ya kuweza kuzungumzia neno moja la uwezo, na uwezo wa kuweza kufurahi na kujiweka sawa katika sikukuu hizi. Sasa hapa kuna kujiendekeza. Unakuta labda mtu hana uwezo akiwa yupo katika bara lolote duniani, huwa anamtaka mwingine aweze kumsaidia ili aweze kupata chakula kizuri katika sikukuu, kuvaa nguo nzuri na kufurahi. Kwanza moja, nataka nikukumbushe, Mwenyezi Mungu hutoa kwa mafungu, kwa muda maalum, kwa wakati maalum. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye unapenda kuweza kulazimisha wakati, kulazimisha hali, kulazimisha uwezo, kujilazimisha kwamba lazima na wewe pia usherekee katika sikukuu hiyo, lazima na wewe pia uonekane katika wenzako waipatepate kwamba ulivaa nguo mpya, watoto walivaa nguo mpya, umekula vizuri. Rizika na kile ambacho umechokipata, jambo muhimu sana. Tunaelekea sasa upande wa watu ambao mnajaribu kuweza kupiga firimbi huku na kule, mayowe kwamba ni ndugu rafiki, amepata na nafasi labda ya kupata ile pesa, mfano dola 100 wala dola 50, amekutumia hiyo dola 100 wala dola 50 alivyokutumia, umeipata tayari. Wewe umeichukua hela ile, umeitumia katika huduma tofauti ndogo ndogo, kununulia watoto nguo, mwenyewe umejinunulia nguo, umemnunua kuku, mchele ili uweze kufurahi. La ajabu ni kwamba hufurahi wewe, unataka uwafurahishe watu waone kama wewe ulifurahi. Hapo basi utanunua vinywaji, utanunua aina tofauti ya matunda, unawaarifu watu. Sio vibaya kuarifu watu, lakini unatakiwa ujali kesho pia. Ujali kesho. Wale watu unaowaarifu watakuja kula, watakuja kunywa, watachokitoka nacho hapo wataenda wanakukashifu. Sasa huyu anataka kutuonyesha nini? Eti ana ndugu Ulaya. Ametaka kutuonyesha nini? Eti ana mtoto yu Dubai anafanya kazi. Anataka kutuonyesha nini? Eti ana familia yuko Marekani, Canada. Wamemtumia hela. Mbona maisha yake tu magumu? Wewe kwa muda ule unajisikia raha, watu wamelewa, watu wamekunywa, watu wameenjoy, wamekula kwa muda ule. Kesho huna hata dagaa. Kwa nini sasa unafanya hivyo? Ningekushauri, unapobahatika kupata hiyo pesa unayotumiwa na ndugu wenye wako nje au hata nchini kwako pale pale, au wenye wapo nje labda wamesota, wamepewa pesa na wenzao, jaribu kuifikiria pesa hiyo, uweze kuifikiria mara mbili mara tatu. Ni vizuri pesa kupata ndio, lakini unaweza ukachukua mfano hiyo dola 50 au dola 100, Tumia dola 15, zingine weka. Unaweza ukaanzisha hata mtaji wa kuuza karanga. Hakuna kazi isiyo na faida. Labda iwe kazi ya laana, ndio hata faida yake ukipata utaharibikiwa tu. Mfano kujiuza, mfano kazi ya kufanya hayo mambo yasiyowezekana tu. Lakini kama ni kitu chenye kinaeleweka, hata ukienda shambani kule unarangua kisamvu, usisikie aibu, kwa sababu unatafuta hela. Kwa sababu kwa ulipokuwa una aibu, ulipokuwa una hela walikuwa wanakucheka hao. Wakati ulikuwa una hela, ulikuwa unaonekana kwamba wewe hata ukipiga hodi kwa mtu, kuambiwa hata karibu, unaambiwa karibu ya mtu anatazama pembeni, karibu, hakuwatazama hata usoni. Maana anaona kama unakwenda kuomba. Unaona? Sasa pesa ile unapoipata, huo ukiitumia vizuri, unaweza kuuza hata vitumbua, utapata faida. Kuna watu wameanza mtaji tunawafahamu na wewe mwenyewe unawafahamu. Kuna watu wameanza mtaji kuuza miwa, dagaa wa mafungu. Leo hii kazi zao wanachukua nchi jirani na nchi jirani, maremolke, yani gari za mikokoteni, wana invest, wameendelea. Sio vibaya kutumia pesa, na mimi nakukumbusha sio vibaya kumtumia ndugu yako pesa, ni vizuri, lakini unapopata ile pesa tumia akili ya kuizalisha. Hasa mimi nazungumzia na lenga watu ndugu zangu mliopo Afrika. Afrika kuna maisha mazuri sana, lakini inatakiwa akili ya kuweza kujiendeleza. Si kwamba watu hawana akili ya kujiendeleza, wamejiendeleza watu wengi, lakini baadhi ya wengi pia wanapopata pesa wanabweteka. Yeye akipata pesa tu anaitumia jinsi anavyotaka, kwa sababu anajiona kama hana uchungu na ile pesa. Anaitumia anavyotaka, anaichezea. Unaona, pesa hadi inamwishia, kesho anarudi tena. Miayo, njaa. Unaona? Ni vizuri unapopata pesa jikadirie namna inaweza kukupeleka hata miezi miwili mitatu. Chief, kuna watu wanatumia hadi dola 400, 500 hadi 1000 dola, eh? Na hakuna kitu kibaki kinachoumiza wakati unapotaka kuomba hela unasema nitumie hata kamili dolari, huko unaita kamili dolari. Pesa ambayo ikifika kwako unaipokea zaidi ya milioni 2. Eti nitumie kamili dolari, unajikausha. Nitumie kasan dolari. Unadharau pesa, unasema kasan dolari. Ingawaje ndio sisi tunaipata hiyo dola 100, unaweza kuipata kwa siku moja. Ndio kama unafanya kazi hapo unaweza kupata kwa masaa matatu ukapata dola 100, hiyo kitu cha kawaida. Lakini pia na matumizi hapa ni fedha. Kwa sababu chai tu, chai ya chai unaweza kuingia kwenye mgahawa ukanywa chai na sandwich au kahawa na sandwich ukalipa dola 30. Hela kawaida. Unaona bana, mtu peke yako tu. Lakini dola 30 unapotumia huko Afrika, wewe huko unakuwa na uwezo wa kununua hata mbuzi. So unakaribia karibuni 70,000. Sasa wewe ukinunua ule mbuzi hata ukimfuga baada ya miaka mitatu, sasa watakuwa mbuzi watatu, wanne, watano, sita, wanaendelea wanaendelea. Huoni kama hapo utakuwa umetumia akili? Pia upande mwingine, ndugu zetu, kwa wakati mwingine tunawawezesheni, tunawatumieni pesa kununua mapikipiki, tunawatumieni pesa kununua magari, tunawatumieni pesa za kununua mashamba. Uzuri wenu nyie mnanunua na mnaonyesha video clips, video kabisa mnanunua, na kweli mmenunua. Lakini bahati mbaya sasa, hizo pesa ambazo za majumba wapangaji, pesa zile mnazigeuza zenu. Ha! Kwa nini waga mnafanya hivyo? Kwa nini mnafanyaga hivyo? Lakini ndugu zangu, wewe pesa umetumiwa, umesimamia mradi, unasema bana ule yupo Ulaya, hivi ni vyangu. Unadhulumu eh? Unadhulumu, si ndio? Hivi je, unasahau kama kesho Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa hii dhuluma umeifanya? Kiwe kikubwa kiwe kidogo, umeshapata namna ya kula pale, umeshapata namna ya kujisaidia. Hebu gawa mara mbili, chukua chako, weka akiba kwa yule ambaye amekuwezesha. Sikia nikwambie, huku Ulaya hata dola moja ina thamani. Kwa mwezi mzima ukikusanya mtu akapata hata dola 300, ukimwambia ndugu yangu ile pesa uliotuma faida yake nimepata hii hapa, nimekutumia Western Union, atashukuru na ataona faida. Lakini wengi hapa tunajua kwamba tunateseka kupata pesa. Wengine wanaenda hadi machimboni. Kuna video Moize aliweza kutoa. Unaona bwana. Deshe wewe waache tu hao. Unaona kuna nyimbo, kuna video iliyo kutembea katika mitandao, ndio kitu Moise Chombo alisema maisha huku ni magumu. Kwa sababu unaweza ukaamka mfano saa 11 alfajiri ya huku, unapita kwenye baridi kali. Baridi ambayo kama ukuvaa gloves Vidole vinaweza vikakatika, vikaumwa hadi kansa, vidole vikakatika. Baridi ambayo unayopigwa sikio unasikia kama linataka kuachia, lakini wewe kwa ajili ya kutafuta unakimbia kwenye mabarafu, unaenda kutafuta, na unajali ndugu zako na familia, unasema mimi niliacha kwenye maisha ya msoto, niwasukumie ndugu zangu. Mtu anakusukumia karibuni, hebu fikiria dola 20,000. Wewe pesa yote ile bila huruma, bila kujali mwenzako ameteseka, unajihudumia binafsi maisha yako. Unasema yesi upo Ulaya. Yesi, kwani sasa kuwa Ulaya ndo kuokota ila chini jameni? Kwa nini hata kama nipo Ulaya usinionyeshe hata mimi ile pesa ambayo ningeenda basi kununua hata maji ya kunywa, lakini hiyo imetoka katika miradi niliyoanzisha? Nishinda hata kupata pesa kununua maji ya kunywa. Pesa yote mnakula. Ndugu zangu, rafiki zangu, ninawasota kidole muweze kurudi katika njia sahihi. Umeshapewa, una hiasi 3 4, una mashamba, unaona bwana, una majumba unaweka wapangaji. Kwa nini wewe unajali familia yako tu? Inafikia hatua hadi familia ya watu wengine huko ambao ni dada, shangazi, mjomba na wengine hauwajali kuwakumbuka. Sisi tunaelekea sasa katika nchi za Ulaya. Kuna baadhi ya ndugu zetu wengi mmefika Ulaya, na ninapenda nijielekeze kwa upande wa ndugu ambao tunaishi katika maisha tuseme mazuri ya Ulaya. Tuna uhakika wa kula vizuri, tuna uhakika wa kulala sehemu nzuri, tuna uhakika wa kuvaa vizuri. Wewe unayejiuliza kwamba huku kuna omba omba watu wanakaa mitaani, hayo ni mengine, kwa sababu mtu akiharibu yeye anaharibu yeye, lakini watu wengi tuko vizuri, hasa 95%. Lakini ukimpiga mke, ukiua, unasikia kama hapo unajivua haki zako zote kwa nchi zetu tulipo. Sasa najiulize tena pia, nyinyi ambao tunaishi katika maisha mazuri, kwa nini tumechukulia hizi serikali ambazo zilishaweka kitengo cha kuwasaidia watu wasio na kazi, kitengo cha kuwasaidia watu wanaojikinga na virusi vya korona, pesa ambayo huwa inapatikana ya kutokufanya kazi? Kuna watu wanapata pesa zile, kuna watu wanapata hela zile, hawataki kufanya kazi, wanabweteka. Je, umemsahau kama ulimwacha mama nyumbani akiwa ni bitikizee? Umemsahau kama ulimwacha baba nyumbani sasa hivi ni bitikizee? Umesahau kama umemwacha babu kule nyumbani? Umesahau kama umemwacha shangazi? Umesahau kama umemwacha wadogo zako kule? Umesahau kama umemwacha mke wako? Umesahau kama umemwacha marafiki zako? Wote na hao maisha yao magumu. Kwa nini sasa wewe hutaki kufanya kazi na wakati unajua kazi ile ndio itakupa pesa kuwasaidia watu? Ndio, maisha magumu kweli. Utaenda kwenye miti kule kupanda miti. Kuna mahuls ambayo ni makali zaidi ya simba, yanaweza kupotezea maisha kweli. Lakini mwanaume au mwanamke ni kupambana na maisha. Utaenda kufanya kazi kwa wazungu huko, utaenda kufanya katika kampuni tofauti za wazungu, utaenda kufanya kampuni tofauti za Waafrika, utapata ile dola 15 kwa saa hadi dola 30 kwa saa hadi dola 20 kwa saa. Lakini kumbuka kuna watu kule nyumbani dola 100 ndio anaifanyia kazi mwezi mzima. Namaliza kipindi hiki nikiwashauri hasa wale ambao hawapendi kufanya kazi, jitahidi mwe mkifanya kazi ili kukuza vipato. Hii pesa tunayopata msaada wa serikali sio pesa ya kuweza kukidhi mahitaji yetu na kukidhi mahitaji ya familia zetu zilizoacha nyumbani. Nawatakieni kila la kheri. Mimi naitwa Papa Fololo Omari, na ukitaka pia kuweza kuniona katika fani nyingine ya muziki unaweza kuja katika YouTube Papa Fololo, utaona kazi zangu za muziki. Lakini kumbuka hii ni BMTV, ni television ambayo inajulikana kwa Baraza Media TV kutokea hapa Montreal La Salle, Canada, ambapo ni TV pekee inayotangaza katika matangazo ya lugha ya Kiswahili, na tunashukuru serikali ya Canada kwa kuweza kutusapoti. Bye bye. Kilikuwa ni kipindi Hapa na Pale.
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.